Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Oh, you're looking so beautiful. Mari in the house. Look at the sexy wifey.
Welcome to Zimbabwe, Zari.
Thank you, wifey.
I missed you.
I miss you too. You're looking so damn sexy. It's illegal.
Mfanyabiashara na mjasiriamali maarufu kutoka huko nchini Uganda, namzungumzia Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Baada ya kutua huko nchini Afrika Kusini siku ya Novemba 10, leo hii Novemba 20 ametua nchini Zimbabwe kuani msiba wa aliyekuwa rafiki yake wa karibu, namzungumzia marehemu Genius Kadungure maarufu kama Ginimbi aliyefariki Novemba 8 ya mwaka huu kwa ajali ya gari. Alipata ajali ya gari na gari lake la kifahari aina ya Rolls Royce Wraith mpya kabisa, na akazikwa Novemba 14 mwaka huu huu kwenye jumba lake la kifahari lililopo maeneo ya Domboshava huko nchini Zimbabwe. Zari leo hii ameonyesha video clip, ametuonyesha video clip akiwa na aliyekuwa anasemekana au kudaiwa kuwa mke wa Genius Kadungure maarufu kama Ginimbi. Anafahamika kwa jina la Zozo na pia ni mfanyabiashara na mjasiriamali maarufu kutoka huko nchini Zimbabwe. Walikuwa kwenye gari la kifahari, inaonekana walikuwa wametoka kumchukua Zari the Boss Lady airport na kumpeleka nyumbani kwenda kuani msiba wa Genius Kadungure maarufu kama Ginimbi. Kumbuka tu tarehe ambayo Ginimbi anafariki, Zari the Boss Lady alikuwa nchini Tanzania. Alitua nchini Tanzania tarehe 5 ya mwezi Novemba na msiba au kifo cha Ginimbi kikatokea Novemba 8 majira fulani hivi asubuhi. So alikuwa hana namna, akabaki nchini Tanzania mpaka tarehe 10 ndo akaondoka kwenda huko nchini Afrika Kusini. So baada ya kufika nchini Afrika Kusini amekaa kama siku 10 hivi, ameona aende kuani msiba na kumfariji aliyekuwa anadaiwa kuwa mke wa Ginimbi. Ginimbi pamoja na huyu mdada anaitwa Zozo, anafahamika kwa jina hilo la Zozo, lakini jina lake halisi ni Zodwa. Walikuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious ya kimapenzi na walikuwa wakiitana mke pamoja na mme, na watu wengi walikuwa wanajua kwamba ni mtu pamoja na mke wake, lakini kihalali kabisa inadaiwa kwamba walikuwa hawajafunga ndoa na mahusiano yao yalikuwa yanapitia changamoto nyingi sana, milima, mabonde, kuachana, kupatana tena, na inadaiwa kuwa mwishoni kabisa walikuja ku break up kabla ya kupatana tena. Alikuwa anadaiwa kuwa mke wa Ginimbi kwa sababu ndiye mwanamke ambaye alikuwa anatambuliwa na ndugu wa karibu na Ginimbi, jamaa pamoja na marafiki. Alikuwa na Ginimbi tangu zamani, kipindi ambacho Ginimbi hajawa na fedha kihivyo, na yeye alikuwa anadaiwa kuwa ndiye alikuwa na mtonyo kuliko Ginimbi. So alikuwa akimsupport Ginimbi, na baadhi ya watu wamefikia hatua ya kusema kwamba ndiye mtu ambaye amechangia mafanikio ya Ginimbi kwa asilimia kubwa sana. Hayo ni maneno ya wataalamu wa mambo, as you know, kila mtu anaongea lake ambalo anajisikia, kwamba Zodwa au Zozo ndiye mwanamke ambaye amechangia mafanikio ya Ginimbi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alikuwa na Ginimbi kipindi ambacho Ginimbi alikuwa hana kitu mpaka akawa na kitu. That's why ndiye mwanamke ambaye alikuwa anapendwa sana na Ginimbi. Pia amekuwa akikiri hivyo kwamba Ginimbi alikuwa akimpenda sana, na hata kwenye mazishi ya Ginimbi alizungumza maneno hayo. So ndo mwanamke ambaye alikuwa anatambuliwa na Ginimbi, na inadaiwa kuwa amerithishwa lile jumba la kifahari la Ginimbi lililopo maeneo ya Domboshava huko nchini Zimbabwe. Ukiachana na urafiki wa Zari the Boss Lady na marehemu Genius Kadungure maarufu kama Ginimbi, Zari pia alikuwa ni rafiki mkubwa wa Zozo au Zodwa. Walikuwa na urafiki mkubwa sana, cause wote ni wafanyabiashara na wajasiriamali pia. Isitoshe wote ni wafanyabiashara waliofanikiwa, so hawaombani chumvi. That's why walikuwa marafiki na urafiki wao ulikuwa umeshiba kweli kweli. Na leo hii Zodwa amempokea kwa bashasha tele Zari the Boss Lady na kufurahia ujio wake huko nchini Zimbabwe. So Zari bana ameenda kuani msiba wa marehemu Genius Kadungure au maarufu kama Ginimbi. Wengi mnamtambua kama Ginimbi. Amekuwa maarufu sana Hasa hasa baada ya kifo chake. Before walikuwa wanamjua watu wachache, tukianza na wale ambao wanapatikana nchini Zimbabwe, lakini pia wale ambao wanapatikana nchini Afrika Kusini. Lakini baada ya kufariki naona kama dunia nzima ikamjua, sasa bara ile la Afrika. Waafrika wengi wakamjua Ginimbi ni nani na kumsoma zaidi kwa undani zaidi. Ginimbi alikuwa mfanyabiashara maarufu kutoka huko nchini Zimbabwe. Biashara zake zilikuwa zikitambulika, japo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza maneno ya hapa na pale kwamba alikuwa akitumia sijui nguvu za giza kupata fedha, mara wengine wakifikia hatua ya kusema kwamba alikuwa na joka ambalo lilikuwa linatema fedha, taarifa ambazo hazijathibitishwa na hazina uthibitisho wowote ule, ni maneno ya watu tu. Alikuwa akimiliki magari ya kifahari, alikuwa akimiliki majumba ya kifahari, lakini biashara zake pia zilikuwa zikitambulika. Alikuwa akifanya biashara ya gesi kwenye nchi kama Zimbabwe, South Africa, Botswana na nchi nyingine kadha wa kadha, lakini pia alikuwa anadaiwa kumiliki night club iliyokuwa inafahamika kwa jina la Dreams Nightlife Club. So alikuwa ni mfanyabiashara maarufu na baadhi ya biashara zake zilikuwa zikitambuliwa na watu wengi sana. Inaelezwa kuwa wiki chache kabla ya kifo cha Ginimbi, aliwaambia baadhi ya ndugu zake. Inadaiwa kuwa aliwaambia ndugu zake sita, na taarifa hizo pia baba yake mzazi Mr. Anderson Kadungure alizisema kwamba aliwaambia ndugu zake sita kwamba atakapofariki kitu gani kifanyike kabla ya mazishi na baada ya mazishi pia. Baada ya mazishi ikadaiwa kwamba amesema magari yake yote ya kifahari yauzwe na fedha ambazo zitapatikana basi zipelekwe kwenye vituo vya watoto yatima na watu wengine wasiojiweza, na nguo zake zote za thamani zichomwe moto. Inadaiwa hivyo. Alikuwa akimiliki magari ya kifahari mengi sana kama Rolls Royce Ghost ya mwaka 2016, Rolls Royce Ghost pia ya mwaka 2020, hii ilikuwa ni new model. Rolls Royce Wraith, hili ndo gari ambalo alipata nalo ajali ya gari na watu wote ambao walikuwemo ndani ya gari hilo walifariki. Lakini pia alidaiwa kumiliki Bentley Continental GT ya mwaka 2014. Alidaiwa pia kumiliki Bentley Continental GT W12 ya mwaka 2020. Alidaiwa pia kumiliki Bentley Bentayga pamoja na Lamborghini Aventador Scope pamoja na Ferrari 488 Spider. Alidaiwa pia kumiliki Mercedes G-Wagon Brabus ya mwaka 2016 pamoja na Mercedes G-Wagon G63 ya mwaka 2020. So ilikuwa new model kabisa. Bila kusahau Range Rover Vogue Autobiography ya mwaka 2019 pamoja na Range Rover Sport SVR ya mwaka 2019 na magari mengine ya kifahari. So haya magari yote alisema yauzwe na fedha ambazo zitapatikana basi zikawasaidie wale watu ambao hawajiwezi. Hizo ni taarifa ambazo zimetolewa na vyanzo vya habari kutoka huko nchini Zimbabwe na nchi nyingine kadha wa kadha. So Zari the Boss Lady, mfanyabiashara na mjasiriamali maarufu kutoka huko nchini Uganda, amewasili cause tangu afariki Ginimbi alishindwa kwenda msibani, ameenda sasa hivi kuani msiba huo wa rafiki yake, aliyekuwa rafiki yake, aliyekuwa shemeji yake na aliyekuwa mtu wake wa karibu. Alikuwa pia rafiki wa marehemu baba watoto wake Ivan Semwanga. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.
Oh, you're looking so beautiful. Mari in the house. Get the sexy wifey.
Welcome to Zimbabwe, Zari.
Thank you, wifey.
I missed you.
I miss you too. You're looking so damn sexy. It's illegal.